Wa filamu za Kitanzania, Jifunze na Wewe inawaletea filamu za kusisimua Jini Aisha.
Sio baharia sana kweli. Najua.
Hasara ya umbea.
Yaani kipo kipo tu. Yaani ngedere sio ngedere, nyani sio nyani, yaani kipo kipo. Hivi unachekaje ndani? Changamka. Shosti, sisi kwa heri. Wewe ndio umpelekee mwenyewe mzigo, ndio umletee mume wangu. Ka.
Urithi wa Bibi.
Shemeji, mume wako amezidiwa. Brother, vipi?
Una nini? Unampa nini huyu?
Amezidiwa huyu.
Unampa nini?
Jambo chochote. Ngoja. Nasemaje? Nasemaje nyie? Mara kapia.
Yeah. This could be it. I think I'm in love. It's love this time. It just seems.
Dogo, unajua nini bwana?
Oh, eh,
Nilikuwa nataka nikuulize yani. Vipi, unapafahamu kwa mzee Monard?
nafa ah, nipe buku nisikilize.
Vipi, unanifahamu lakini?
Hapana, hapana.
Eh? Mimi kwa jina langu naitwa Jinax.
Eh,
Ni msanii wa Bongo Flava, pia mimi ni mwigizaji wa filamu za Kitanzania.
eh.
Na nimefika sasa hivi, nilikuwa nataka angalau basi unipeleke kwa Mradi, maana sipafahamu sasa.
Anipe buku nisikilize, kama sio tafuta mwingine,
Mwanangu buku sina, ni kama vipi ungefanya mpango aisee.
tafuta mwingine aisee.
Au sio?
Poa,
Sasa hamna noma mwanangu.
sawa sawa.
Hamna noma brother. Poa poa.
Bwana shwari.
Hamna noma.
Hamna noma.
Wapi? Hapa. Mwanangu. Nimefika sasa hivi aisee. Kutoka Kongo. Hapa nimekuta mabodaboda wote walishasepa yani.
Hata hii hapa bodaboda.
Vipi? Bodaboda eh? Vipi kutoka hapa mpaka kwa mzee Morad shilingi ngapi mwanangu?
Kutoka kwa Muradi 2000 tu bwana.
Unapafahamu lakini?
Vizuri sana.
Morad yule Morad Ulange yule.
Namfahamu yule.
Au sio 2000 eh?
2000.
Ah mwanangu wewe.
Bwana kweli.
Hamna noma mwanangu. Unaweza ukanisikochi au sio?
Bwana kweli.
Hamna noma brother.
Haya.
Umefika.
Ni hapa hizi.
Eti ni hapa. Bwana, naomba changu 10,000.
Hamna noma basi. Siku nyingine brother.
Moyo.
Basi tufanye siku nyingine tena.
Haina noma bwana.
Poa poa, ngoja nikuangalizie issue yako mwanangu. Nahitaji kama nyinyi, kuna jamaa fulani alinizingua ya.
Eti.
Kabisa.
Mimi sio mbaya.
Hamna noma bana.
Haina noma.
Siku nyingine brother.
Bwana poa basi.
Poa poa.
Haya bwana. Haina noma bwana. Haya.
Odi. Odi. Odi hapo. Twende. Odi hapo. Odi hapo.
Nani huyo? Oya. Nani huyo?
Fungua, fungua, fungua. Mambo.
Nani wewe? Nani wewe?
Ah, mimi ni wa hapa mwanangu.
Alafu mwanangu umekupusha ise. Nilikuwa nimesinzia ise.
Hapana. Hapana mwanangu.
Alafu yaani huwezi kupita kwanza mpaka ujitambulishe.
Naomba basi niingie nionane. Ah, mimi kwa jina langu naitwa Tilax aka Mhaliano, kwa maana nyingine naitwa Norbert Bugube Bugumia.
Kwa hiyo umesema ni wapi?
Ndio.
Ah, tulia sasa nimwite mwenye mji.
Ha, kumbe kaka. Jamani.
Nishafika Ando.
Kumbe kaka yako.
Tena bwana, mdogo wangu nishakuwa. Habari za hivi. Vipi wazazi wako?
Wapo karibu, hawajambo, sijui wewe.
Na hawajambo kabisa? Poa hizi. Ah, mimi mzima.
Kumbe ni hapa. Ndio maana tulikuwa tunapiga fujo ise. Sasa ngoja nikae hapa.
Bwana brother unasikia? Usirudie kunisumbua brother.
Sawa, nimesikia, lakini nilikuwa sijui kuwa wewe ni hapa. Maana kipindi nakuja kuomba kazi ya kwa bosi, wewe ulikuwa haupo, nilikuwa sikuoni.
Ingetakiwa uwe mpole sasa. Mimi ndio mwenyewe hapa.
Ah, sasa yani hapa nini? Brother Aisha si.
Basi hamna noma bwana.
Haya, hamna shida.
Hamna noma.
Kaka, tujiendee.
Kazi njema hizi.
Haya.
Poa hamna noma.
Yaani huyo nani
Yule bwana.
Kwani leo sasa chakula tu, kwani si ndo anapika? Kwani asipike? Mwambie apike.
Amna, amesema kwamba nawahi kesho.
sana hapa ndo nyumbani.
Aise nishafika. Hamna noma hizi. Hamna noma kabisa.
Kaka amekuja.
Karibu.
Mama, habari za siku nyingi.
Tupo sana mke.
Karibu tukae.
Nishafika ise.
Za huko.
Salama ise.
Jamani mwanangu.
Kwema. Za siku nyingi ise.
Tunamshukuru Mungu.
Mpo. Baba, habari zaidi. Za siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kweli.
Haujambo?
Si jambo kabisa.
Aise.
Tupo tena.
Ndiyo nishafika.
Ulikuwa umetuacha.
Ah, mwanangu ndio hivyo ndugu yangu.
Jamani mwanangu tupo.
Mtoto wangu.
Hamna noma, hamna. Ah, mama.
Aise.
Tupo basi tukae.
Kwema.
Haujambo?
Tukae kwa kweli.
Si jambo kabisa.
Aise.
Tukae basi.
Hamna noma. Kukae.
Tukae.
Hamna noma, nishafika.
Tupo mwanangu.
Haya, ni hamna noma.
Sawa.
Nasoma darasa la ngapi?
La saba.
La saba eh. Kumbe karibu.
Aise ni nzuri.
Baba. Ni wewe kabisa.
Ni mimi niko hapa.
Mama, ni wewe kabisa.
Mimi nipo. Karibu, karibu.
Ah, nishafika salama.
Za huko. Tupo mwanangu.
Ah, kwa kweli mimi nishafika.
Uliniacha nasoma darasa la tatu. Sasa hivi umefika nasoma la saba.
La tatu ndugu yangu. Miaka minne yote niko ndio. Miaka minne yote niko kule. Unajua nini dada yangu? Nini dada yangu? Aisee kule kweli nilikuwa nimesumbuka sana. Lakini Mungu akisaidia, nilikuwa sifikiri kabisa kama tungeonana tena.
Lakini Mungu ni mwema.
Mungu ni mkubwa kabisa.
Acha nashukuru.
Mke wangu.
Be?
Inabidi sasa muandalie chakula. Mtoto amefika tu mmekaa hapa.
Kwani angalie jikoni.
Hakuna hata chakula.
Kwani kamrejea.
Mama wala usiwazi, mama wala usiwazi. Ngoja kwanza niende kubadilisha nguo. Alafu nataka niende nikaonane na washikaji zangu kule kijiweni.
Utarudi saa ngapi?
Ah, muda wote tu mimi narudi. Nishafika nyumbani, hapa ni nyumbani.
Wataenda bila kula mtoto.
Ah, basi poa, hamna noma. Ngoja nisubirie kwa sababu kwa vile hapa ni nyumbani, nitasubiria chakula. Ila ningeomba kwanza nifike kwanza. Maana hamna noma, nishakula.
Fika sasa, fika utakula baba.
Hamna noma, hamna noma. Mama mimi hamna noma, tutaonana tena.
Aya baadaye.
Sawa, hamna shida.
Hamna noma basi.
Haya.
Aya.
Poa.
Wahi kurudi.
Hamna noma.
Aya.
Sawa.
Kama kaka amekuwa
Sina wewe tayari umekuwa mwanangu. Alikuacha unasoma darasa la tatu.
mnalikuachana.
Sasa hivi Mungu amekusaidia. Unasoma darasa la saba.
Mungu ni mwema aise, nashukuru.
Ah, aise nilikuwa nimesahau aise. Naomba kwanza hilo begi nikabadilishe nguo kwa sababu siwezi nikaenda na hizi hapa. Hamna noma.
Sawa.
Aya, wahi kurudi.
Baadaye basi. Mama, hamna noma.
Aya.
Wasalimie huko.
Hamna noma. Ngoja kwanza nikaonane na masera wangu kule niongee mawili matatu kwa sababu ni siku nyingi sana zimepita.
Sawa.
Alafu wahi kule.
Haya, wewe nenda ukawahi.
Poa poa. Alafu mama na wewe baki unatengeneza msosi mama.
Ah, mwanangu sijali.
Sawa sawa.
Poa poa.
Aya.
Mbaki salama.
Haya.
Aya. Baba Berina, mimi naenda kuandaa msosi wa mwanangu.
Na wewe nenda kaandae baadaye tu.
Aisee. Alafu na wewe kaoshe vyombo.
Hata na mimi nasikia njaa.
Aya.
Gani jamaa?
Mfano kama hii Kitanga tumepata maendeleo makubwa kwa ajili ya Elia na yule mtoto wa nanili yule mwenyekiti Elia wamefanya mambo makubwa.
Na nani Lameki
Mfano si unaona tumepata sekondari, tumepata zahanati, umeona ni vitu vingi sana ambavyo kiasi kwa vinamfanya mtu kuifurahia.
ndio unajua kweli sawa, unachokisema ni kweli, lakini sasa nikwambie, yaani viongozi wapo wengi sana ambao wapo mashuhuri, mfano kama rais wetu Magufuli nini, watu wengi wanamsema au si akabana pesa, si akabana nini,
Umeona? Yeah. Ah, wapi skendo man, nikwambie kitu. Kwanza hakuna rais aliyeweza kuingia kwenye nchi yetu hii akafanya mambo mazuri kama haya.
umeona? Kuna marais wengine hata hizi rasi hizi hazifugiwi hizi, hawafugi.
Eh. Wewe sasa mtu wangu nikwambie, asa nikwambie kitu.
Ya hakika, yani mimi nakusimia sasa hivi huyu rais wetu yuko sawa, hata diwani wetu wa Kitanga huyu nani Elia huyu Charles huyu yuko sawa, umeona bwana
Uko sawa. Vizuri sana. Nikwambie kitu. Wewe una mtoto wa miaka 7, umeshampeleka shule?
yeah. Wangu bado kabisa,
Wanajitahidi mali sekondari zimejengwa, alafu ni bure yani kuingia.
au sio?
Bure yani.
Ejo,
Oe, niaje?
Ah, aje wale mtu wangu.
mambo ni fresh kwema.
Ah, mambo
Za mitaa
Hamna
bwana fresh
man.
noma.
mwanangu, hamna noma.
Za siku nyingi.
Bwana ese. Bwana sio mbaya kabisa.
Sawa.
Uko poa?
Chillax.
Harakati.
Ah, nipo mwanangu.
Upo mtu wangu?
Nakuona.
Nipo kabisa ni.
Sasa naona umeshanenepa kinyama.
Mwanangu kawaida brother. Mbona nicheka?
Uko fresh ya.
Mbona niko poa tu mwanangu?
Kucheka.
Sikia mwanangu kwambia, sio kwamba kuchekwa, nasifiwa. Ni kweli kabisa mtu wangu.
Kabisa. Ah, afadhali yangu aise.
Wewe cheki ni mkono nini tu.
Kawaida upo fresh.
Wala nikwambie brother, mimi nataka nipeleke da.
Naam. Da.
Da maneno.
Hamna noma. Yaani kule unajua nini mwanangu? Ah, kweli nimekutana na wasanii wengi kibao kule.
Msanii kwa saizi umeshakuwa msanii.
Wakina Diamond, wakina nani? Ah, mimi ulikuwa hujui? Ah, mwanangu bora tu nina single tatu.
Sielewi yani. Ngo tatu.
Kabisa yani na ngoma tatu yani.
Mimi Tanzania basi sasa hivi tutakuwa na saba. Sio nikwambie kitu.
Unajua nini? Nina mpango wa kushoot video moja. Kuna ngoma fulani ambayo nilikuwa nataka nishoot yani.
Waje tena?
Ah, mwanangu, aise, Magufuli.
Afu unajua nini?
Magufuli tena. Sasa hata mimi nilikuwa na discuss hayo mtu wangu yani.
Ushasikia? Kabisa ni ile pale ngoma nilikuwa na mpango wa
Hivyo
Hapo mishozi sikilizeni waganda.
kushoot. Naam.
Humu kwetu maganda ganji wengi lakini hatusaminiani.
Wengi. Ah, brother, mimi ni hivi, mniombee tu mwanangu.
kumbe
Umeona?
Mniombee tu yani kila kitu kitakamilika yani.
hapo nikwambie kitu.
Umeimba
Naam.
Hata na sisi ndio hivyo tunaendeleza, lakini bado tuna hali ya chini, bado tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu.
Ah, brother ndio hivyo mwanangu, ni kuvumiliana na hali yenyewe.
Lakini nikwambie kitu, mimi kikubwa naweza nikasema na muomba Mwenyezi Mungu akujalie uliyetangulia huko Dar es Salaam, umeona?
Ndio, sawa sawa.
sikia, mimi nimerekodi ka wimbo fulani hivi ka kijijini sio mjini.
Ndio.
Acha, yani kila mtaa. Yaani uko unaniambia oh, mtoka mbali mvuta bangi sina nini.
Au sio?
Nangu acha yani acha.
Kabi.
Nikwambie.
Nikwambia kitu.
Yeah.
Nyewe vumilieni tu mwanangu. Na muombe Mungu tu yani.
Sasa sema na
Mambo yote yatakamilika yani.
alafu nikwambie mtu wangu kitu.
Naam.
Mzee, nenda da ukamtafute mwanangu, mimi mwenyewe nimeishi na upweke. Nikamwambia mzee, hata kuja muombe Mungu aisee.
Ah, mwanangu. Ah, mimi mwenyewe nikwambie kitu. Nilivyofika tu pale hawakuamini kama ni mimi yani. Au
Hata hivyo mimi mwenyewe ulivyotokezea tu nikasema da Mombasa.
Vipi kale kalinzi kageti vipi unaonaje pale?
Kale pale. Mwanangu kawaida tu mwanangu.
Sio. Noma.
Poa.
Mimi nilikuwa najua nikatata mbona.
Mimi mwanangu. Twende kaniitie mwanangu ile pale nimetoka kumtamani aise.
Nini tena? Ni upi tena mtu wangu?
Yule.
Ah, mtu wangu. Tena.
Cheki mwanangu.
Uko sawa.
Mtu wangu kaona mani wa kijijini.
Nishikilie mwanangu. Ah, mwanangu kawaida tu mwanangu, zinahitaji wa kuoa.
Bwana wewe nenda tu mwanangu. Mwanangu uko sawa mwanangu.
Umelionaje?
Nyuma kama
Wa sister. Samahani kidogo.
Niambie. Poa. Shwari.
Brother fulani alikuwa anakuhitaji, sijui unaweza ukaongea naye kidogo.
Ana shida gani?
Hapana shida na wewe tu, sio mbaya lakini hapana shida ya maongezi wewe na yeye.
Kaje.
Ah, ila usitoke unajua.
Hamna noma.
Unamwambia nani?
Haya bwana.
Chizi nini?
Hata kwambia.
Unajua msemaje?
Eh.
Ndio bwana mkute kwanza.
Au sio?
mwanangu umebahatisha mwanangu.
Mwanangu atakaponikubalia tu.
Kuvunja chaga yule.
Ah, na wewe tulia.
Tangu ingizana basi utakuwa
Kabisa mwanangu.
Basi hamna
nimekuponyoka. Sio unajua
Hamna noma jamaa.
noma, hamna noma, hamna noma, hamna.
masela si hatari unajua.
Hamna noma, hamna.
Haya.
Mambo.
Poa.
Habari za shwari bwana. Unajua nini? Ni siku nyingi sana zindane. Vipi? Mimi kwa jina langu naitwa Chillax aka Mahaliano. Kwa jina maarufu. Vipi wewe unaitwa nani?
Naitwa Raila.
Leila. Ah, afadhali nimekuona hizi. Ni siku nyingi sana zimepita nikiwa na kuona unakatiza mtaani. Nilikuwa natamani kukuita ila nafsi ilikuwa inasita yani. Leo hii nimekutana mpaka roho imetulia. Vipi, naweza kunipa hata dakika moja au mbili tutapiga story mimi na wewe?
Sasa tukaongea.
Alafu hii hapa naona sio eneo nzuri la kupigia story. Vipi tunaweza tukaenda hata kwenye grocery yoyote ile?
Sasa tukaenda.
Twenzetu hizi.
Nimefika hapa ndio hapa. Sogeza kitu basi. Oyo mhudumu. Bado. Oyo mhudumu. Kila nilipokuwa nakuona nilikuwa nafurahia na kushangilia pasipo wewe kufahamu yani. Leo hii nimekutana na wewe moyo wangu. Vipi, ulikuwa unajua kama leo tungekutana?
Hapana, alikuwa sijui.
Ni Mungu amepanga ise.
Kuna shida gani?
Mimi shida yangu sio nyingine. Napata hisia kali unaponiangalia kwa macho yako maregevu, na huwaga nazidiwa hasa pale unaporembua. Nilikuwa naomba unipe nafasi uwe waziri wangu wa mambo ya ndani. Vipi, unasemaje?
Hapana, mimi na mtu mwingine ambao na mahusiano naye, kwa hiyo naona haiwezekani kabisa.
Acha masiara. Ni kweli kabisa.
Kweli
Kumbuka ndege hutoa kwa mti aupendao. Nimezunguka Tanzania nzima, Kigoma tu ndio nimempata mwenzangu ambaye nitajenga naye. Naomba unikubalie.
nitakukubalia, lakini sio rahisi sana kama unavyodhani. Itachukua muda kidogo.
Kwa nini lakini unataka kunizingua? Kumbuka kipindi kile tunasoma, najua wewe tumesoma darasa moja toka darasa la kwanza mpaka la saba mpaka sekondari, lakini kwa nini unataka kunichanganya? Kwa nini unataka kunizingua wewe
Hapana, sikuzingui, lakini nimekwambia unipe muda kidogo nifikirie, nitakupa majibu.
kabisa? Mimi sio mpenzi wako wa kwanza, wala sijui, sio mimi kabisa ambao wanakufukuza, sio mimi peke yangu ambao wanakufukuza, wapo wengi tu. Nilikuwa naomba kama ingewezekana niwe wa mwisho katika wapenzi wako, na hata kitabu kina ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea. Basi ningeomba uniweke hata ukurasa wa pili ili na mimi nijisikie kama niko duniani. Hivi wewe uniangalie usoni, nilishakufa imebaki tu basi. Naomba
Basi haina shida, mimi nitaenda nyumbani, nitaongea na wazazi wangu, kisha nitakujulisha.
basi. Unaonaje ungenipa jibu angalau basi niende nikiwa na naamini kabisa na uhakika,
Usijali, majibu utapata.
au sio?
Kuwa na imani, utapata majibu tena mazuri.
Basi hamna noma, basi tusipoteze muda. Hebu ngoja kwanza tufanye nani atashala sio tena.
Yeah. This could.
Karibu.
Habari za kazi?
Shwari.
Hamna noma.
Hamna shida unaona.
Ah, huyo hapo ni rafiki yangu.
Huyo rafiki yako. Haya. Basi hamna shida. Poa. Shwari. Amani kabisa. Amani.
Hapa tumesha.
Hapa ndio maovu.
Hapa ndio mahomo.
Sa.
Hapa ndio mahomo. Hodi hapo. Kwema. Habari. Asante.
Tupo.
Tumeshafika mama.
Eh, oh, vizuri.
Habari za hiyo? Kwema.
Bwana baba ujambo. Tupo mgeni.
Asante kabisa.
Hapa ni kwetu sasa.
Nimeshafika.
Eti. Tulikuwa mko tunafahamu hapa.
Ah, si kifupi kabisa.
Eh, sisi tunaishi hapa bwana.
Sasa tufahamu kabisa. Ah.
Karibu.
Tumekulia hapa.
Msosi.
Ah, chakula tayari.
Tayari.
Labda mdogo wako Berina akaandae.
Ah, hamna noma, tuandaa pale baadaye. Ngoja kwanza tuongee, maana nina maongezi mengi. Sema msosi uko karibu eh?
Berina. Berina.
Dada, kaa hapa kwanza kidogo nikae hapa.
Alafu tukimaliza maongezi hapa ukamwandalie chakula kaka yako na mgeni wake hapa.
I said, mama, mimi nina maongezi mengi ambayo yako moyoni mwangu, na maongezi yenyewe sio mengine. Mimi katika harakati zangu za maisha kule sokoni nimeonana na washikaji zangu, bahati nzuri nikapata demu fulani ambaye aishaniingia moyoni. Kiufupi tuliongea naye, Akanikubalia. Nilikuwa akawa amenikubalia. Na nilikuwa nahitaji kama ingewezekana. Si unajua mimi mwenyewe nimekuwa, sasa hivi nina ndevu. Nimetoka kule nikiwa nimekuwa kabisa. Nimeona kuliko nioe demu wa mjini kule Dar es Salaam, nikaona haiwezekani.
Watasumbua sana.
Ni kweli. Ndio maana sawa sawa.
Bora uoe wa kijijini.
Na ndio maana nimeona kwamba nije kuoa demu wa nyumbani kabisa.
Demu mwenyewe anaitwa nani?
Hilo swali najua tu kama ungeniuliza. Najua kama kweli ungeniuliza. Huyo dada sio mwingine, anaitwa Sheila.
Sheila.
Ndio.
Au Shera?
Ah, yote sawa. Si unajua mimi nimekaa mjini. Sheila, Sheila.
Mtoto wa nani lakini mtoto?
Huyo mtoto ni mtoto wa mzee Makanyaga.
Makanyaga?
Anatoka katika mtaa mmoja pale, mtaa mmoja pale karibu na soko kati pale. Ukipita pale soko kati pale kuna mtaa mmoja, kuna mzee fulani wanamuita mzee Mafuta. Ukifika pale ndio unafika kwa mzee Makanyaga, ndio pale anapokaa.
Namjua, mimi namfahamu mzee Makanyaga.
Yeah. Yule dada kwao ni wachawi.
Ndio. Kabisa.
Hilo ulikuwa unalifahamu?
Hapana.
Yaani mwanangu sijaribu pale.
Yule mzee Makanyaga anajulikana kwa yeye ni mchawi katika kijiji hiki.
Kabisa.
Yule ndio mkubwa wa wachawi. Kwa hiyo unathubutu kwenda kuchumbia pale? Kwani mbona hujatuuliza?
Kidogo nikaongea kitu kimoja, kwa sababu mimi ninavyojua kwamba kweli mzazi akiwa mchawi, binti hawezi kuwa mchawi. Sababu mimi ninavyojua kwamba kosa la mwenzio likamtuhumu mwenzako, ikiwa kwamba yule ni mwanaye na yule ona, kiufupi tu mngemruhusu tu akamuoa, kwa sababu yule binti hana makosa. Kosa ni wazazi wake, kwani ukoo ulikotokea mkini huo uchawi ukarisiwa kutoka kwa babu yake. Je, yule huyo mchumba wake naye atakuwa amerisi kutoka kwa nani?
Hapo hapo sasa.
Ndio.
Unajua mtoto wa nyoka ndio nyoka.
Sasa natambua.
Kwa nini sasa yeye asiwe mchawi?
Yaani mwanangu, tuache hata utani.
Ndio.
Yaani ukisema muoe yule mtoto wa Makanyaga, yaani simlete hapa. Labda mwende mkakutanie huko mtaani. Mimi sitaki wachawi hapa kwangu.
Na
Wazazi wangu mimi nimewasikiliza sana, lakini katika yote ambayo mmeniambia haijaniingia akilini, na mnajua kupenda ni kubaya kabisa, kupenda ni kubaya.
Watoto wa saa hizi.
Yaani mimi nikwambie hivi baba, kwa mfano wewe ungesikia kwamba mke wako ni mchawi, je, mimi ningezaliwa? Mke kwamba mke wako ni mchawi na Yesu ungemoa kwa sababu ungekuwa umeshampenda. Ni hivi baba, kwa kweli mimi nimewasikiliza sana, lakini yule dada sioni kabisa umuhimu wa kumwacha kwa sababu mimi nampenda sana kabisa, mimi nampenda sana, yaani kwake nishagwaya mama.
Naomba usikilize wazazi wanachoongea, kwa sababu kule kwao ni wachawi sana.
Ndio.
Kwa maamuzi wazazi walio kuyasikiliza, kwa ningeomba wasikilize wazazi.
Ndio. Sawa. Dada, mimi nimekusikiliza sana, lakini naona hili hapa haliwezekani kabisa, kwa sababu aishaniingia moyoni.
Litawezekana.
Siwezi kabisa dada, mimi siwezi kabisa.
Sasa mtakubali kufa basi.
Sasa mimi
Mlinzi ni Mungu, na ninajua kabisa mimi ninamwamini Mungu, na yule pale nahisi bado hajafunzwa mambo ya uchawi, kwa sababu kwa muonekano wake hajafunzwa mambo ya uchawi kabisa, hajafunzwa mambo ya uchawi kwa jinsi anavyoonekana. Yule binti kwa vile ameshanipenda na mimi nishampenda, nilikuwa nimekuja kutoa tu taarifa ili mkisikia kwamba nimeshaoa msishangae, lakini kwa vile mmeniambia hivyo, mimi sioni umuhimu wa kumwacha. Nina mpango kabisa wa kumuoa.
mtoto ni kwangu. Wewe ni mtoto wangu niliyokuzaa.
ndio
Kwa sasa kama nimekuzaa, ukikataa mashauri ya kwangu, nani atakaye kushauri? Na si hivyo tu, kwa sababu umeamua wewe mwenyewe yataka kukuta huko, mimi usiniulize baba yako.
watoto wa saa hizi.
Ushauri ni huo hapo. Cha msingi ningependa utafute wewe mwingine mke, maana wasichana ni wengi. Kwa sasa usije kaoa wachawi wakati wapo ambao wako vizuri. Ni bora zaidi ujitahidi ukavumilie.
Lakini kwa hilo mzee, tafadhali mngeweza kulifikiria kabla ya, kwa sababu sio yeye nafsi yake ndio imeweza kufikiria. Kama mngeweza kulizingatia na ninyi mngeangalia nafsi yake muweze kumlinda kivipi, kwani na yeye ameshalizia katika nafsi yake.
Anaweza kamuona mtu mwingine wa kuweza kumpenda zaidi ya yule aliyeweza kumuona.
Jamani, mimi yaani ukimuoa yule mtoto wa Makanyaga yule, yaani kwa kweli usimlete hapa kwangu mwanangu. Mimi mwenyewe hapa yaani naishi kwa shida. Juu niletee tena shida zingine.
Nimeshawaelewa, lakini kwa jinsi ambavyo nishampenda yule pale kabisa, tena nitamwacha. Sijui kama dada yangu naye anasemaje, kwa sababu na yeye bado ni anachepuka. Sijui kwamba dada yangu naye anasemaje kuhusu hilo, kwa sababu yeye bado anakuwa, nahisi bado kupenda, lakini nahisi na yeye anaweza kanishauri kwamba nasemaje.
Mimi sina la kukushauri, niliyokushauri umekataa. Kama umeamua kumchukua yule dada, haina shida, utaumia mwenyewe.
Basi hamna noma. Sasa mama, poa mama, mimi nimewaelewa, lakini yule binti lazima nimuoe kwa sababu nishampenda sana, ila poa itakavyokuwa.
Wewe nenda ufanye naye apende, lakini asiyesikia la mkuu atavunjika mguu wake.
Hayo hapo ni ya zamani. Mimi hayo hapo ni ya zamani.
Ni kweli kabisa.
Wewe mnamsema
Yatakayo kupata sisi usituulize kabisa.
Yaani unataka kuwasikiliza wazazi wako.
basi hamna noma, itaka poa, hamna shida.
Nenda. Yaani usimlete hapa.
Kwani tutabishana na nyie wazazi?
Kwa hiyo kama umekataa ushauri wewe ukaende.
Hamna.
Wewe nenda huko huko.
Lakini mke wangu, kwa nini watoto wa sasa hivi hawasikii? Watoto wa sasa hawasikii ushauri wa wazazi, ni kwa nini?
Yaani wewe mwanangu amenishinda kabisa.
Mama, uelewa mdogo huo, uelewa mdogo. Mtu mwenye akili zake aweza akamchukua mtu ambaye ni mchawi.
Ni kweli, unajua watu ambao wanakana kutembea mara kwa mara watulii nyumbani, madhara yake ndio hayo hapo.
Wasichana wengi sokoni hawajakosekana, nashangaa tena mchukua mtu.
Wanajifanya wale wanajifanya masharubaro kwa sababu wanaona tu wale ambao wanapembeleza tu pale pale tu sokoni, alafu wanasema ni hao hao, kwa hiyo watajuta wao.
I'm not always strong.
Mama, mama, hivi sheria iko wapi?
Labda yeye
Eti. Mama, hivi ameenda saa ngapi?
sijui.
Sisi anatembea sana leo. Unarekodi? Nataka niende kazini.
Waangalie mzigo gani watoto wa watu.
Haya, naendesha polepole nitajitahidi.
Haya mwanangu.
Kwema ndugu, hamna noma.
Kwema. Bye.
Vipi hali? Kumbe unaishi hapa kabisa?
Eh bana, mimi niko hapa. Bana safi.
Uko poa.
Niko poa.
Ulikuwa unatengeneza pikipiki nini?
Eh bana, niko natengeneza imeshaharibika kidogo.
Imeharibika wapi hapa?
Eh bana, hapa naona kama vile tairi haiendi hapa.
Eti.
Kwa naendesha, yani tairi kuna goma goma hapa nyuma, kwani kwa rekebisha rekebisha.
Mama shamo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo.
Za huko?
Ah, salama.
Hiyo tu basi.
Eh bana, nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja.
Eh.
Vipi? Sheila nimemkuta?
Eh bana, ametoka kidogo.
Ametoka kidogo.
Ameniambia kwamba ametoka kidogo.
Basi. Amekwambia kwamba ameenda wapi?
Bana, sijui kwa ameenda wapi. Maana nimeuliza hata mama sema kwamba hayupo, hajui kwamba yuko ameenda wapi.
Basi poa, hamna noma. Akija umwambie Tilax alikuwa amekuja kukuangalia hizi.
Eh. Relax.
Tilax.
Poa basi.
Hamna noma hizi.
Haya bana.
Mama, siku nyingine tena.
Ah, safari njema.
Poa poa.
Okay.
Haya. Huyo naye ni nani?
Eh bana mama, na mimi sijui bana. Na mimi nimemwona hivyo hivyo. Kwanza kuna siku moja nilimbeba na mpeleka nyumbani. Kwa hiyo hata hivyo nimeshangaa kumuona akiwa anakuja hapa kwenye eneo letu. Haiwezekani mchumba wake nikutania mtaani kule kwa akawa amezungumza. Mama, nirudi kazini, naona pikipiki imepona.
Haya.
Nataka nirudi kazini.
Tutahifadhi, utanihifadhia hiyo hapo. Mama poa.
Na hao mama hao mbona wananichanganya ise? Yaani binti mimi nishampenda, mpenda. Lakini naona mama yangu, yani mama kabisa, mama amenikatalia. Sasa sijui anataka maisha yangu yaweje. Au hata nikimkataa yule mama au hata nikimkataa yule dada, watanitafutia mwingine binti ambaye nitamuoa mimi. Ah, ase. Hata nikisema kwamba nimwache yule dada yule, watanitafutia mwingine ambaye nitamuoa mimi ambaye kabisa nishampenda? Jibu ni hapana. Lakini hamna noma. Ase. Ngoja. Hello. Mambo. Ah, safi bwana. Unajua nini?
Na unasema eh, kwa nini?
Wazazi wako wanasemaje kuhusu ombi langu kwako? Kabisa eh? Ah, nashukuru sana ise. Ndio maana ninasema kwamba sura yako haifutiki moyoni mwangu, ingawa uko mbali na mimi bado naikumbuka ise.
Hata mimi. Mm, kweli.
Vie, unanisikia? Unanisikia? Yaani wanasema kwamba anayekupenda anakuthamini na anayekuthamini hukujia ndotoni na anayekujia ndotoni anakujali na anayekujali anakukumbuka. Na ndio maana nilikuwa nimekupigia simu sasa hivi ili nijue kama kweli kama kesho tunaweza tukaonana pale pale kwa jana ili tuongee mpango mzima. Si unajua tena, maana mimi nishakupenda sana na nilikuwa nataka kama vipi tuwe wanandoa yani. Vipi, unasemaje?
Haya, haina shida. Hapo.
Haya, poa poa.
Yeah. This could.
Habari za nyumbani? Nyumbani wazima kabisa?
Wazima.
Eh. Ah, nashukuru sana kuitika wito wangu. Ambacho nilikuwa nahitaji hasa, nilikuwa nahitaji kama ingewezekana tungeenda nyumbani kwangu.
Mambo vipi?
Fresh mambo. Hamna noma. Poa poa.
Habari za hapa?
Fresh.
Ndio. Mimi napita.
Unajua nini? Nilikuwa nahitaji kama ingewezekana tungeenda nyumbani kwangu binafsi yani, ili kama vipi nipaone, kwa sababu mpango mzima huku nakaribia yani. Maana kuna maongezi mengi ambayo nilikuwa nataka kukuambia yani. Vipi? Inawezekana?
Inawezekana kweli.
Nyumbani kwangu bwana ni hapa.
Bella, karibu.
Asante.
Hapa ndio nyumbani. Unaonaje, nishajipanga ama ni au bado?
Kawaida.
Sio kawaida, hapa ni tayari nishajipanga. Kwa nini? Hapa bwana ndio nyumbani, na nilikuwa nimekuleta ili kama kawaida upaone kama vipi hata ukija usiwe mgeni tena.
Asante.
Shanipata eh? Poa. Kusemesha kweli, chanzo cha mapenzi yangu kwako ni moyo wangu, na kukuchagua wewe ni hisia zangu. Kukuacha siwezi, na nilikuwa siamini kabisa kama ningempata mrembo mzuri kama wewe. Chanzo cha mapenzi yangu kwako ni moyo wangu, na kukuchagua wewe ni hisia zangu. Kukupenda nimeamua, kukuacha siwezi, na ninakuahidi kwamba kwa jinsi ambavyo nimeshakupenda sidhani kama nitakuja kukutenda.
Nashukuru kama kweli.
Kweli ukweli ndio huo yani. Kukupenda nimeamua, kukuacha siwezi. Wanasema kwamba ni wajibu wa mama kumkanya mwanawe, na ni wajibu wa mwalimu kumfundisha mwanafunzi, na ni wajibu wa hakimu kuwahukumu wale wote wenye makosa. Ila wajibu wangu mimi ni kukupenda tu wewe Sheila.
Ah, nashukuru.
Hamna noma, hamna noma eh?
Ah, hamna shida yoyote.
Poa.
Ah. Haya, poa, hamna shida. Mwanzo nilidhani kama ndoto, ulikuwa unanitania, maana wavulana wengi wanataniana, wanakuwa wanataka ili mtu kumpata tu kupitia gia hiyo. Njia hiyo, kwa sababu umekubali kuishi na mimi, nashukuru sana.
Poa.
Asante, nashukuru kwa sababu una dhamira ya kuwa mume wangu, mimi niwe mke wako. Nashukuru sana.
Poa poa. Vipi, unatumia kinywaji gani? Vipi? Unatumia kinywaji gani?
Hapana, nashukuru. Situmii kinywaji chochote. Na wae, siku nyingine hata hamna shida.
Aise, ungeangalia kabisa ni mimi mwenyewe yani si muziki na sikubali kabisa na sifurahishwi na mambo kama hayo hapo. Bora kabisa ungeenda basi tukawa tumezimua hata kidogo aise.
Hapana, nashukuru. Usijali, siku nyingine.
Kweli. Basi hamna noma.
Haya, poa.
Ngoja nikusindikize kidogo. Kuna kazi fulani ambazo ninataka nije kuzifanya hapa nyumbani. Tutaona na siku nyingine.
Haya, nashukuru.
Poa poa. Sasa baby, mbona umeenda hujaniaga?
Haya, sawa poa. Haya, baadaye.
Poa. Hamna noma.
Haya, bye.
Poa poa. Poa. Ni moyo wangu. Ila jua ni mvua. Kwa mapenzi unayonipa kwa kweli nakuahidi sitaongeza mwingine zaidi yako
Kweli.
kabisa.
Hata mimi nakupenda.
Unanipenda eh?
Nadhani sitokusaliti mume wangu.
Kabisa. Na gari ya safari hulazwa nje ya nyumba, ila ufunguo wake huhifadhiwa mahali salama tena ndani. Ya safari hulazwa nje ya nyumba, ila ufunguo wake huhifadhiwa mahali salama. Na mimi ninakwambia hivi, ufunguo wa pendo lako letu sisi sote nimelihifadhi moyoni, na nimeamini kweli mapenzi hayapatanishi na mganga. Nimesumbuka sana nikiwa natafuta pendo lako. Uganda nimefika, Zanzibar nimefika, Kongo nimefika, Tanga, Sumbawanga kote nishafika kwa ajili ya wewe, lakini sikufanikiwa. Ila nilipomrudia Mungu alinijibu fast time kabisa.
Ah, nashukuru. Cha msingi umenipata.
Ndio eti poa, niite kwanza maji ninywe, maana nahisi kiu.
Wala usio na wasiwasi. Haya.
Inatosha. Nashukuru.
Haya.
Nahisi uchovu. Nilikuwa nataka kwenda kupumzika. Vipi, ushatandika?
Ngoja nikatandike tandike.
Poa.
Nataka nini hapa? Majirani! Majirani! Majirani!
Oye, kuna nini?
Kulikoni brother?
Kuna nini jamaa?
Unasemaje?
Kuna nini?
Brother mchawi huyo.
Sawa.
Shemeji kabisa shemeji.
Eti na nani?
Hivyo mke wake anarelax huyu hapa brother.
Ngoja mimi niweke kwanza chini mchini.
Shemeji kulikoni tena shemeji?
Mnipishe, mnipishe, mnipishe.
Ase, usimuue, usimuue.
Nimuue. Mchawi kweli.
Kumbe mchawi.
Jamani.
Tulikuwa tukizania ni mwenye roho nzuri.
Lakini mzee nikuulize wewe, hivi mchawi kweli kumkamata vipi imekuwa? Nipata nini? Ah, wewe.
Au ni mchinji.
Wewe.
Hapo hapo. Ameenda wapi? Matairo, nimepita hapa, nimepita hapa.
Umepita. Wapi sasa? Hapa hapa.
Baba, mimi naenda kulala, mimi naenda
Mmeniharibia nyie. Mnicheka nini?
Sasa mzee tumeharibia mzee.
nani amecheka?
Ah, mmeniharibia dawa.
Sasa hujatuambia, ungetuambia
Ah, nakumbuka mzee.
Singecheka.
Hamna noma basi mzee.
Sasa yenyewe si
Mzee kalale, eti mkamata wachawi. Wewe, mcheka.
Ni usingizi au?
Nini wewe?
Aise. Nilikuwa na ndoto hizo.
Mtoto gani?
Aise, mke wangu ni hatari aise. Nini?
Lala.
Ngoja niangalie masaa. Ni saa ngapi sijui. Oh.
Ngoja kwanza ni hai kidogo.
Lala, bado usiku.
Hamna noma, hamna noma.
Ni ndoto tu hiyo.
Ah, sasa nilikuwa mbali sana sasa.
Yeah. This could.
Tufanyaje sasa? Ila mimi nagunaguna. Unagunaje mtu wangu?
Ila Tilax aliambiwa na wazazi, ndio nilisemea siku ile.
Tena ila mimi siendi.
Sawa.
Kwa nini mtu wangu siende?
Sasa mtu wangu
Mimi nilikuwa na wazo. Tufike kwa
wazo gani? Wazo gani?
Wazo gani?
mama yake, tufike kwa mama yake na Tilax.
Wazo gani?
Mimi nilikuwa naona tufike kwa mama yake na Tilax.
Kwanza ngoja niwaambie.
Eh.
Mimi sina kisu, sina fimbo, nisha unaonaje?
Kwa tunaenda kuoana, sitoa ripoti tu jamaa.
Ami hamna, ami siendi.
Sasa na unakikataa ni kipi?
Sasa mshikaji ni hivi.
Nakataa kabisa. Nendeni wawili.
Unakataa nini?
Mshikaji sikia.
Mtanipa taarifa.
Natoka hapa mpaka kwa Tilax, sio kama mama yake tena.
Mtanipa taarifa tu.
Kwa Tilax ndio tunaenda, sawa?
Tilax.
Yeye
Wewe unazingua ukimind nenda.
Ami naondoka basi.
Sasa kinachokutuma unaenda.
bwana wewe nenda.
Haina noma.
Mwoga tu jamaa.
Haya basi.
Sasa jamaa sikia. Sio kwamba tuende kwa mama yake, tuende kwa Tilax kwanza, tumwabadilishe kabisa kwamba jamaa mke wake ni mchawi, sawa? Sasa gani tena?
Unajua tungeanza kwa wazazi wake kwanza, tukawabalisha wakaangalia namna ya kufanya.
Hamna jamaa, twende kwa Tilax mwenyewe jamaa.
Hamna noma basi, poa poa.
Twende hapa au basi kwa twende tuwahi.
Tupite hapa. Poa poa.